Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukaendelea kuna nini katika Shaaban, na ikiwa tumezungumza masala ya istiqbalul qibla na masala ya as-sala wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, yani katika jumla ya mambo yaliyopatikana katika mwezi wa Shaabani ni kubadilishwa kwa kibla, na hili tumelizungumza. Tukalianza la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bimaana aya inayoamrisha waumini, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ni aya ambayo iliteremshwa katika mwezi wa Shaaban. Na katika sala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pana fawaid jamma, pana faida nyingi sana ambazo zapatikana. Walakin hapa nataka tuelewe kitu kimoja. Wakati tukiwa tumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na ibada nyingine yoyote sisi tukiifanya, huwa twafaidika sisi, hatumfaidishi yule tunayemfanyia. Yani sisi wakati tukimswalia Bwana Mtume Muhammad, faida zake zote hurudi kwetu sisi wenye kuifanya amali kama ile. Walakin ikiwa ni kufanya kutaka kumlipa Bwana Mtume Muhammad, hilo haliwezekani. Na ikiwa ni kufanya kutaka kumlipa Mungu, pia ni jambo ambalo haliwezekani. Yani usio na mawazo ya kwamba mimi nikifanya hii amal basi na mlipa mtume aliyonifanyia mimi katika maisha yangu, ama namfaidisha Mungu kwa kumfanyia amali kama hini. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya faida hurudi kwetu sisi, na tukiacha kufanya tukakosea, basi madhara pia yarudi kwetu sisi, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika hadithi al-Qudsi akisema kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, enyi waja wangu, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na majini na binadamu watakuwa ni mfano wa moyo wa mtu mmoja ambaye ni mcha Mungu kupita kiasi, basi hilo halizidishi chochote katika ufalme wangu. Enyi waja wangu, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na majini na binadamu watakuwa ni mfano wa moyo wa mtu mmoja muovu kabisa, basi hilo halipunguzi chochote katika ufalme wangu. Enyi waja wangu, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na majini na binadamu watakusanyika katika saidin wahidin, katika uwanda mmoja, kisha kila mmoja akaniomba analolitaka, basi hilo halipunguzi chochote katika zile ziliyoko katika ufalme wangu, isipokuwa ni kama mfano wa sindano inavyopunguza wakati ikitumbukizwa baharini. Sindano ukiitia kwenye bahari kisha uitoe, huwa haikupunguza chochote. Kwa hivyo wakati tukimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali njema, sawa liwe ni la kumswalia Bwana Mtume Muhammad hili ambalo tulizungumza, sawa iwe ni amali nyingine yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafaidiki. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Na ikiwa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tumeambiwa kwamba katika Shaaban kuliteremshwa aya hii ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad, ama aya ya kuamrishwa waumini wamswalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo usimswalie Mtume kwa itikadi ya kwamba wamlipa zema zake alizotufanyia.
Wenyewe wakwambia leo sisi tutajikatakata vipande vipande na tukawa tumeamua kutembea kwa mboni za macho yetu, ikawa ndiyo nyayo zetu za kutembelea, tena juu ya makaa ya moto, ili iwe ndio fadhila za kumlipa Mtume zema alizotutendea. Hilo haliwezi likapatikana kabisa kwa binadamu yoyote, kwa Muislamu yoyote, awe ni sahaba, awe ni tabiina, awe ni atqa, yule mcha Mungu zaidi, hawezi akafanya lolote la kumlipa Bwana Mtume Muhammad. Fadhila zake kwetu sisi ummati wake ni kubwa zisizolipika. Nitakupatia mfano. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku hiyo ameketi na Asayida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Asayida Aisha akamuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yuko katika furaha kubwa sana. Asayida Aisha akapatiliza, akamwambia, ya Rasulullah, niombee na mimi Mungu, niombee na mimi Mungu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, Allahumma ighfir li Aisha binti Abi Bakar ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. E Mola, msamehe Aisha binti Abi Bakar madhambi yake aliyotangulia na yatakayokuja, na aliyoyafanya kwa dhahir, aliyoyafanya kwa siri, yani aliyoyafanya wazi na aliyoyafanya kwa siri. Maombi kwa kuwa yaombwa ni maombi makubwa, na anayeyaomba ni mkubwa, na anayeombwa ni mkubwa. Bimaana ni maombi, dua ambayo hakuna shaka itatakabaliwa. Sayyida Aisha akafurahi upeo wa kufurahi, mpaka Mtume akamtambua kwamba na huyu amefurahika kwa hii dua niliyomwombea. Mtume akamuuliza, asarratki da'wati, yani dua yangu imekufurahisha? Sayyida Aisha akamwambia, kwa nini nisifurahike na dua ya Rasulullah? Dua ni kama hiyo ya kuombewa nisamehewe madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja na niliyoyafanya kwa siri, niliyoyafanya kwa dhahir. Kwa nini nisifurahi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hapa ndio mahalul istishhad ama mahalul istidlal, pahala tunapotukua ushahidi kwamba hatuwezi kumlipa Mtume zema zake. Mtume akamwambia Sayyida Aisha, ama wa innaha la da'wati li ummati kulla layla ama fi kulli salah, hayo maombi niliyokuombea, e Mola msameha Aisha binti Abi Bakar madhambi yake aliyotangulia na yatakayokuja na aliyoyafanya kwa dhahir, aliyoyafanya kwa siri, ndiyo maombi yangu ninaowaombea ummati wangu kila usiku, na katika baadhi ya mapokezi kila baada ya kila swala, yani kila baada ya kila swala mimi huwaombea ummati wangu dua kama hiyo. Bimaana Mtume huwa akisema, Allahumma ighfir li ummati ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat, e Mola wasamih ummati wangu yaliyotangulia katika madhambi yao na walioyachelewesha na walioyafanya kwa dhahir na walioyafanya kwa siri. Sasa mtu ambaye katika maisha yake yote ilikuwa dua ni kama hizo, mpaka kuondoka kwake duniani atolewa roho, amwambia Sayyidina Israil alayhi salam, nusu ya uchungu wa mauti ya ummati wangu nibandike mimi, na huku roho yake aende kutolewa, huwa akisema Allahu, alikuwa akisema Allahumma khaffif li ummati sakaratil maut, e Mola wakhafifishie ummati wangu uchungu ama sakaratul maut. Na mtu ambaye atakapofufuliwa siku ya Kiyama, na yeye ndiye wa mwanzo ambaye ardhi itapasuka kwa ajili yake, bimaana yeye ndiye mtu wa kwanza atakayefufuliwa siku ya Kiyama. Na atakapotoka katika ardhi, neno la kwanza akilizungumza ni ummati, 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 ummati. Huyo hatuwezi tukamlipa zema zozote alizotufanyia kwa hali yoyote tutakayoifanya. Kwa hivyo zamani tunapozungumza kuhusu kumswalia Bwana Mtume Muhammad, sawa iwe ni katika jumla ya matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Shaabani, mojawapo ni la kumswalia Bwana Mtume Muhammad, ama kuamrishwa sisi kumswalia Mtume, ama tuwe tutalizungumza suala la kumswalia Mtume katika nyakati nyingine, isifahamike wala isieleweke ya kwamba ni zema sisi tumfanyia Muhammad ibn Abdullah Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yoyote atakayemswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa wingi, huyo atengeza ilaka yake, mafungamano yake, Na Sayyidul Khalq, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yoyote ambaye atamswalia Bwana Mtume Muhammad kwa wingi katika nyakati zake zote, basi huyo tayari ashajiwekea sababu ya kufutiwa kwa madhambi yake, tayari ashajiwekea sababu ya kutengezewa kwa mambo yake, tayari ashajiwekea sababu ya kutoshelezwa katika hamu yake alionao na ghamu, mambo ambayo yamembana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfarijia mtu kama huyo kwa sababu ya swala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yoyote ambaye atamswalia Bwana Mtume Muhammad kwa wingi, huyo tayari ashajiwekea mlango peponi na mahurul aini kwa wingi, kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad wakati alipotuambia aktharukum alayya salatan aktharukum azwajan fil janna, wale ambao watakuwa ni wenye kuniswalia mno, basi hao watakuwa na wake wengi mno katika pepo. Yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu ya ile ilaka, ile network ambayo aitengeza, aitilia nguvu, lile fungamano ambalo aliweka kati yake yeye na Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, hoyo ana tamaa kubwa ya kumuona Bwana Mtume Muhammad hapa duniani, sawa ikiwa ni katika usingizi, sawa ikiwa yuko macho, sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Na Mtume ndiyo yule aliyetuambia, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatazayya bi wa man raani fil manami fasayarani yaqdha, yoyote ambaye ameniona usingizini basi huyo ameniona ukweli, kwani sheitani hawezi kujipamba na pambo langu. Bimaana sheitani hawezi kujifananisha na mimi. Na yoyote ambaye ataniona usingizini basi huyo hataondoka duniani ila anione akiwa yuko macho. Yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa wingi, basi huyo tayari ashajiwekea makao ya karibu yeye na Bwana Mtume Muhammad kesho siku ya Kiyama. Tayari ashajiweka ni moja katika jumla ya watu watakaoshuhudia uso unaomemetuka nuru wa Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa kisa ambacho tumekizungumza mara kwa mara. Sayyida Aisha alikuwa ashona nguo zake wakati sahar, wakati wa maladaku, sindano ikamwangukia, taa ikazima. Sayyida Aisha akawa papasa papasa mkono chini kutafuta sindano, mara akaona chumba chake kimejaa nuru. Akinyanyua macho yake ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Akamwimbia nyimbo maarufu, lawama Zulaikha ama hibba Zulaikha law ra'ayna jabinahu la atharna taqti'a alqulubi ala alaidi, waliomlaumu Zulaikha kwa kumtaka Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Lau wangeliuona uso wa Bwana Mtume Muhammad basi wangelijikata nyoyo badala ya kujikata mikono. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Sayyida Aisha, wailul liman lam yarani wailul liman la yarani yawm alqiyamati ya Aisha, ole wake yule ambaye hatoniona hatauona uso hunu siku ya Kiyama, ya Aisha. Sayyida Aisha binti Abi Bakar akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na nani ambaye hata kuona ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, yule ambaye nitatajwa mbele yake na asiniswalie, basi huyo hatauona uso kama hunu siku ya Kiyama. Kwa hivyo yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad, haswa katika mwezi huu wa Shaaban ambao ndio mwezi ulioteremshwa ndani yake aya ya kuamrishwa sisi waumini tumswalie na tumsalimie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, huyo tayari ashajiwekea sababu ya kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Suala ambalo limetamaniwa mno na ulama wakubwa wakubwa, bal na ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Thauban radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah alimwendea Mtume na Mtume akamuona ni mgonjwa. Yani Mtume alayhi salatu wasalam amuona kwa kuwa hayuko sawa. Mtume akamuuliza, una nini?
Akamwambia Rasulullah, nimekumbuka siku ya Kiyama wewe utakuwa na anbiya na mursalin, kwa kisa maarufu kuonesha kwamba hata ile pepo wao kuitamani ni kwamba ndani yake pana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Alimamu Ali ibn Muhammad al-Habshi asema fi jannatin ma shaqani min wasliha illa likauni alhibbi fiha khayyama, yani katika pepo ambayo hakuna lililonitia shauq kuweza kuifikia pepo hiyo isipokuwa ni kwamba kipenzi Bwana Mtume Muhammad yuko ndani katika pepo. Yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad, huyo tayari ashajiwekea sababu ya kupata husna al-khatimati inda al-maut, yani pale wakati wa kuondoka kwake duniani yeye aondoka hali ya kuwa ni Muislamu, tena mwenye kalimatul ikhlas, mwenye kalimatu shahada, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad haswa katika mwezi huu wa Shaaban, na lieleweke ya kwamba moja katika matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban ni kuamrishwa sisi waumini tumswalie na tumsalimie Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wabaraka alayhi wa ala alihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.